Taarifa ya mapato ya ndani ya halmashauri kwa kuzingatia aina au kundi ya halmashauri. Nianze na halmashauri za majiji. Kundi hili linajumlisha halmashauri sita. Kwa kipindi cha nusu mwaka kwa mwaka wa fedha 2021/22, halmashauri ya jiji la Tanga limeongoza kwa kukusanya mapato kwa asilimia 56 ya makisio yake ya mwaka, ikifuatiwa na halmashauri ya jiji la Arusha asilimia 55 na halmashauri ya jiji la Mwanza asilimia 54. Aidha, halmashauri ya jiji la Mbeya limekuwa la mwisho katika kundi hili ambapo limekusanya asilimia 45 ya makisio yake ya mwaka, ikifuatiwa na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam asilimia 52 na jiji la Dodoma asilimia 53. Kuhusu maelekezo kwa wakuu wa mikoa kwa ajili ya halmashauri za majiji, manispaa, miji na halmashauri za wilaya. Mosi, wakuu wa mikoa wahakikishe kuwa halmashauri zote ambazo zimekusanya chini ya asilimia 50 ya lengo la mwaka la makusanyo ya ndani zinawasilisha maelezo kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhusu sababu za kushindwa kufikia lengo la makusanyo ndani ya siku 14 baada ya kusomwa kwa taarifa hii. Maelezo hayo pia yabainishe mikakati ya jinsi ya kuboresha mapato ya ndani katika kipindi cha nusu mwaka kilichosalia, yaani kwa maana ya Januari hadi Juni 2022, ili kuweza kufikia malengo ya makusanyo. Pili, wakuu wa mikoa wahakikishe kuwa halmashauri ambazo zimetumia chini ya asilimia 100 ya asilimia 40 au 60 ya kiasi kilichokusanywa kutoka katika mapato yasiyolindwa kwa kipindi cha nusu mwaka kwa mwaka wa fedha 2021/22 kwa ajili ya miradi ya maendeleo zinawasilisha maelezo kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhusu sababu za kushindwa kupeleka asilimia 100 ya fedha hizo za maendeleo. Maelezo hayo yaonyeshe pia mikakati ya jinsi ya kutimiza malengo ya kuchangia miradi ya maendeleo kwa asilimia 100. Aidha, maelezo haya yawasilishwe ndani ya siku 14 baada ya kusomwa kwa taarifa hii. Tatu, wakuu wa mikoa wahakikishe kuwa halmashauri ambazo zimetumia chini ya asilimia 100 ya kiasi kilichokusanywa kutoka kwa mapato yasiyolindwa kwa kipindi cha nusu mwaka wa mwaka 2021/22 kwa ajili ya asilimia 10 ya mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu zinawasilisha maelezo kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhusu sababu za kushindwa kupeleka asilimia 100 ya fedha hizo. Maelezo hayo yaonyeshe pia mikakati ya jinsi ya kutimiza malengo ya kuchangia kwa asilimia 100 fedha za mikopo. Aidha, maelezo haya yawasilishwe ndani ya siku 14 baada ya kusoma kwa taarifa hii. Nne, wakuu wa mikoa wasimamie na kufanya uchambuzi wa mahitaji halisi ya mashine za kukusanyia mapato, yaani POSI, ili kufahamu upungufu uliopo na kuchukua hatua ili kuziba upungufu huo. Tano, wakuu wa mikoa wasimamie halmashauri ili kuandaa makisio ya mapato ya ndani yenye uhalisia kulingana na fursa zilizopo kwenye halmashauri zao, ikiwa ni pamoja na kuibua vyanzo vipya vya mapato ili kuongeza mapato na hatimaye kuboresha utoaji wa huduma. Sita, wakuu wa mikoa wahakikishe kuwa utaratibu uliotumika kwenye usimamizi na ufuatiliaji wa miradi ya fedha za mikopo nafuu wa IMF unatumika kwenye kusimamia miradi inayotekelezwa kwa kutumia asilimia 40 au 60 ya fedha za mapato ya ndani ili kupata thamani ya fedha zinazotumika. Saba, wakuu wa mikoa wahakikishe kuwa halmashauri zinatenga fedha kwa ajili ya miradi ya fedha za ndani ya asilimia 40 au 60 kama ilivyoainishwa kwenye bajeti. Vile vile wahakikishe fedha zinatengwa haziendi kutekeleza miradi midogo midogo ambayo katika kutekelezwa kwake haileti matokeo yaliyokusudiwa. Nane, wakuu wa mikoa wahakikishe wakati wa kufanya ukaguzi wa miradi ya maendeleo wakague na miradi inayotokana na fedha za asilimia 10 inayotolewa kwa makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tisa, wakuu wa mikoa wasimamie na kuhakikisha hoja zote za ukaguzi zilizotolewa na mkaguzi wa nje, yani CAG, zinajibiwa, zihakikiwe na wakaguzi ili ziweze kufungwa na kupunguza mzigo wa hoja kwa halmashauri. Hatua stahiki zichukuliwe kwa watu wote waliosababisha hoja hizi zinazosababisha hasara kwa serikali. Maelezo Maelekezo kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mfumo wa kielektroniki wa usimamizi wa mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ukamilishwe na uanze kutumika si zaidi ya tarehe 1 Julai mwaka 2022. Maboresho ya mfumo wa mapato wa LGRCIS, yani Tausi, yakamilishwe na mfumo mpya uanze kutumika si zaidi ya tarehe 1 Julai mwaka 2022. Mfumo wa GIS uunganishwe na mifumo yetu ya mapato na ya utoaji wa huduma mbalimbali ili kurahisisha ukusanyaji wa mapato na utoaji wa huduma kwa wananchi.